Kushiriki au kutokushiriki vyama vya siasa, unaweza kusema is not a new news, kwa sababu miaka kadhaa vyama ambavyo vingi haviweza kushiriki. Nikupe mfano tu, mwaka 2000 wakati wa uchaguzi wa rais, vyama vya siasa vilikuwa 13. Vilivyoshiriki uchaguzi wa rais vilikuwa 4 tu, na vyama 9 havikushiriki. Mwaka 2005 vyama vya siasa vilikuwa 18. Vilivyoshiriki uchaguzi ngazi ya rais vilikuwa vyama 10, 8 havikushiriki. Mwaka 2010 vyama vilikuwa 18. Vilivyoshiriki uchaguzi ngazi ya rais vilikuwa 7, vyama 11 havikushiriki. Mwaka 2015 vyama vilikuwa 22. Vilivyoshiriki uchaguzi ngazi ya rais vilikuwa vyama 8, vyama 14 havikushiriki. Ukija kwa uchaguzi mdogo, tarehe 22 tumefanya chaguzi mbili. Uchaguzi wa mbunge jimbo la Dimani na kata 20. Kwenye ngazi ya ubunge vyama mwaka jana, mwaka huu tuseme mwezi Januari, vilikuwa vyama 16 vilivyosajiliwa. Ni vyama 11 tu ambavyo vilishiriki. Vyama 8 havikushiriki. Kwenye uchaguzi wa udiwani kwenye kata zile 20 tuliofanya tarehe 20 Januari mwaka huu, vyama vilikuwa hivyo 19, vilivyoshiriki vyama 12, vyama 7 havikushiriki. Uchaguzi tuliomaliza juzi hapa zilikuwa kata 43, vyama vilikuwa 16 vilivyosajiliwa, lakini vyama 12 ndio vilivyoshiriki, vyama 7 havikushiriki. Kwa hiyo it's not a new news kwamba chama kutokushiriki. Na kwa mujibu wa sheria ni kwamba iwapo chama hakikushiriki, vyama visiposhiriki kabisa vyote, yani kwamba kwa mfano kama jana juzi tarehe 18 uteuzi wa majimbo mawili yale na kata 6, chama hata kimoja kisingetokea, basi hapo uchaguzi huo tume ingeahirisha kwamba kwa sababu hakuna mgombea hata mmoja. Lakini iwapo akitokea mgombea mmoja wa kiti cha kwa mfano kama jana tumefanya uteuzi kwa mujibu wa kifungu namba 34 kifungu cha kwanza na cha pili cha sheria ya taifa ya uchaguzi, akiwepo mgombea mmoja wa kiti cha ubunge siku ya kuteuliwa, kwa mfano kama juzi, automatic anatangaza anapita bila kupingwa. Ukiwa kama ni uchaguzi wa udiwani, kifungu namba 45 kifungu cha pili cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa, akitokea mgombea mmoja apita bila kupingwa. Imetokea Kihesa Iringa, amegombea mgombea mmoja tu, vyama vilikuwa vinne vilichukua fomu, wengine hawakurudisha fomu mpaka juzi tarehe 18 mgombea mmoja ndo kabakia. Automatic kifungu hiki msimamizi wa uchaguzi ataarifu tume, tume itatangaza. Kwa kutokushiriki vyama vyote, tume itarudia tena uchaguzi. Lakini kama hakuna, kuna chama kimoja, automatic uchaguzi unaendelea. Lakini kuna vigezo vinavyofanya uchaguzi, kuna maeneo yanalalamika kwamba uchaguzi uahirishwe. Jamani, uchaguzi upo kwa mujibu wa sheria. Yaani bahati mbaya sana chaguzi ndogo hasa za ubunge zimewekwa kwa timeline kwenye sheria. Ukisoma kifungu namba 37 kifungu kidogo cha kwanza B kinasema uchaguzi bunge ukiwa wazi wa jimbo, basi Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndani ya siku 20 tokea jimbo liwe wazi haitaki kufanya jambo lolote lile. Lakini zisipite siku 50 tangu jimbo lilikuwa wazi, kiti kinatakiwa kianze kujazwa, kwa maana harakati za kampeni. Sasa wanataka kusimamisha uchaguzi kwa kifungu gani cha sheria? Kuna mazingira manne yanaweza akatokea uchaguzi kuahirishwa, mazingira manne au matano. La kwanza ni hapo mgombea akifariki. Yaani mgombea kwa mfano hata 2015 nadhani mliona, tulisimamisha kule Mahenge Ulanga, Mheshimiwa Selina Komanda amefariki. Tulisimamisha Ludewa, Mheshimiwa Philip Njombe amefariki. Tulisimamisha Lushoto baada ya mheshimiwa mbunge mmoja wa Chadema kufariki kule. Tukasimamisha Handeni baada ya mheshimiwa mmoja kufariki. Kwa hiyo ukitokea tatizo kama hilo, ni kwa mujibu wa sheria, ni kifungu namba 49, uchaguzi unasimama. So far walipokuwa na malalamiko yao, hakuna mtu aliyekuwa ameteuliwa, hakuna mgombea aliyekuwa amefariki, huwezi kuanzisha uchaguzi. Lakini lingine ni kutokuwepo kwa mgombea kabisa, kama ilivyokuwa nimesema. Cho kifungu namba 50 cha sheria ya uchaguzi ya sheria ya taifa ya uchaguzi na kifungu namba 52 cha sheria ya uchaguzi ya mitaa. Kama mgombea asipokuwepo kabisa, yaani kwa mfano tarehe 18 jana tumefanya, kwa mfano ama leo jimbo la Songea mjini wanafanya uteuzi, asipotokea mtu yote kurudisha fomu, basi uchaguzi unaahirishwa kwa sababu mgombea hakuwepo. Lakini kukitokea na ghasia kubwa na vurugu kubwa sana kwenye kituo cha kupigia kura zinazosababisha kwamba uchaguzi unaahirishwa na kuna watu walikuwa kwenye mstari wanasubiri kupiga kura, msimamizi wa kituo anasema anaahirisha uchaguzi ili kuamkia siku inayofuata kuendelea kupiga kura.
Hakuna fujo ambazo zimetokea so far kwa sababu uchaguzi hatujaenda kufanya. Unaomba kuahirisha uchaguzi kwa kipengele gani? Na la mwisho hapo kutokea kufungamana kwa kura, kwamba wagombea wamefungamana kwa kura, na ambapo kura moja ingempa mtu mmoja ushindi, kura zinarudia kuhesabiwa. Kukitokea kufungamana huko, msimamizi wa uchaguzi anaahirisha uchaguzi, anataarifu tume, tume inapanga wakati mwingine wa kufanya uteuzi. Na hiyo kwa mujibu wa kifungu namba 77 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na sheria ya kifungu namba 78 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali ya Mitaa. Kwa hiyo hayo hayapo. Lakini pili, kuna mifumo kadhaa ya kuwasilisha malalamiko yao kama ilivyokuwa tumesema, ambao kama malalamiko yapo, ipo mifumo ya kisheria iko wazi kabisa. Mfumo wa kwanza ni kutumia kamati za maadili wakati wa kampeni. Tutegemea kama malalamiko yale yangewasilishwa kwenye mfumo ule wakati wa kampeni, kamati za maadili. Na kamati za maadili kwa mujibu wa maadili ya uchaguzi wa rais na wabunge yaliyotunga kwa mujibu wa kifungu namba 124A cha sheria ya uchaguzi, wajumbe wa kamati ya maadili ile ni vyama vya siasa vyenyewe vilivyosababisha mgombea. Na kamati za maadili zimefanya baadhi ya maeneo, kwa mfano wamefanya maeneo Tunduru kwa wamefanya kazi hiyo kamati ya maadili, hapa Dar es Salaam walifanya maadili hayo, hata Arusha walifanya maadili hayo. Kwa hiyo tulitegemea wawasilishe malalamiko yao pale kwenye kamati ya maadili. Lakini kama kulikuwa na malalamiko wakati wa kupiga kura, kabla ya kupiga kura hujaanza, kuna mfumo wa kuwasilisha malalamiko kupitia fomu namba 14. Kwamba wakala chama cha siasa anafika pale anapewa fomu namba 14 anawasilisha malalamiko yake kwamba mimi sikuridhishwa na maandalizi ya kituo cha kupigia kura. Anaandika pale malalamiko yake yote, msimamizi wa kituo anatoa ufafanuzi. Kama hakuridhika nayo atakwenda kuclaim mbele ya safari. Lakini kuna malalamiko, unaweza kuwasilisha malalamiko mengine baada ya kupiga kura, kishakamilika kupiga kura kukamilika, unaweza kuweka fomu namba 14 sehemu ya pili sasa. Kama sikuridhika na utaratibu mzima wakati wa kupiga kura. Kwanza ulionyesha malalamiko yako wakati wa maandalizi ya kupiga kura kwenye kituo, mwisho unaonyesha malalamiko yako baada ya kupiga kura kukamilika. Lakini wakati wa kuhesabu kura pia kuna mfumo wa kuwasilisha malalamiko. Mfumo wa kutumia fomu namba 16 ambao wakala wa chama cha siasa anapewa. Anajaza malalamiko yake wakati wa kuhesabu kura na baada ya kumaliza kuhesabu kura. Na kifungu namba 38 kinasema wakala wa chama cha siasa anapaswa kujaza fomu namba 16. Na asipotaka kuijaza anaambiwa atoe sababu na hatapewa fursa ya kuwasilisha malalamiko yake baadaye. Lakini baada ya hapo unaenda baada ya uchaguzi kukamilika sasa. Kifungu namba 107 na kifungu namba 109 cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa na kifungu namba 115 cha sheria ya taifa ya uchaguzi ni kwamba malalamiko hayo baada ya kura zimeshahesabiwa na mtangazaji mshindi ametoka, yanawasilishwa mahakamani, chombo cha sheria. Siku 16 hazijaisha. Kwa tunategemea pengine katika wakati wa matatu wamewasilisha. Kwa hiyo ungetumia mfumo ingekuwa vizuri zaidi. Ndio.